Akifungua mafunzo ya siku moja kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara juu ya utunzaji fedha na ulipaji wa kodi yaliyofanyika hoteli ya Zanzibar Ocean View Kilimani, Meya wa Manispaa ya Zanzibar Ndugu Abdulrahman Hatibu amesema iwapo wafanyabiashara hao watakwepa kulipa kodi watasababisha serikali kutokufikia malengo ya kimaendeleo kwa wananchi wake. Amefahamisha kuwa uwepo wa klabu za benki ya NMB zitawasaidia wafanyabiashara kuwa na sauti moja itakayojenga uhusiano na taasisi nyingine za umma kama vile ZRB, TRA na Baraza la Manispaa.
Kwanza, kutoa nafasi kwa wateja wa NMB kutupa mrejesho kuhusu huduma za kibenki na jinsi gani wanaweza kuboresha zaidi. Lakini pili, kuwapa wafanyabiashara uwezo wa kuwa na sauti moja na kutumia klabu hizi kwa ajili ya kujenga mahusiano na wadau wengine na taasisi mbalimbali za umma zinazotoa huduma kama ZRB, TRA, manispaa na kadhalika.
Wakufunzi wa mafunzo hayo wamewataka wafanyabiashara kuweka mifumo rahisi ya kumbukumbu za biashara pamoja na kutumia ripoti za fedha ili kupata mafanikio zaidi.
Sisi tuweze kufanya mambo yote kiuzuri, tuwawekeni pesa zenu wanaotoa, tu balance mambo yetu, tu balance mahesabu, maisha yaendelee vizuri.
Wafanyabiashara hao wameshukuru benki hiyo katika kuwawezesha wateja wake katika masuala ya upatikanaji wa mikopo kwa lengo la kukuza mitaji yao, sambamba na kuwataka uwepo wa benki ya Islamic ili waweze kufaidika nayo na kuweza kuitumia ipasavyo.
Utaratibu wa kutolewa huduma hizi ndio ambao una faida kubwa hata kwa benki yenyewe. Tafiti zipo na zimeonyesha hivyo.
Chukua fomu ya maombi, fomu ambazo zinakuwa zinatolewa kabla ya muda wa ukatishaji wa leseni.
Wafanyabiashara wa mkoa wa Mjini Magharibi wapatao 180 na kutoka Dar es Salaam wamepatiwa mafunzo hayo kwa lengo la kuwajengea uwezo kupitia klabu ya NMB Bank. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.